Mheshimiwa, hongera na kwa tukio la leo la Binti Mahiri. Tumekuwa tukisikia mara tarehe zimebadilishwa, mara imefanyaje, lakini hatimaye leo imekamilika. Nini siri ya mafanikio?
Siri ya mafanikio kwanza na nafurahia kwa sababu it was just a dream. So niliipa jina ya From Dream to Reality and namshukuru Mungu leo imekuwa reality halisi ya imekuwa uhalisia. Lilikuja kama wazo lakini wazo limezaa matunda leo hii. Naona tumefurahia siku hii ya mabinti na nimshukuru Mungu kwa sababu haikuwa rahisi. Kuna wakati unachoka, kuna wakati unatamani kulia, vitu haviendi, lakini uvumilivu, uthubutu, ujasiri na kuendelea kupambana ndio ambavyo vimetufikisha tamati ya siku hii ya leo.
Haikuwa rahisi lakini kwako wewe najua una furaha moyoni. Ni wimbo gani ambao unanena kwenye moyo wako, unanena kwenye akili yako kwa tukio la leo?
Wimbo ambao unanena kwenye akili yangu ni wimbo wa Asante wa Nandy, oh my Lord. Yaani kiukweli ni asante Mungu amefanya.
Okay.
Yeah.
Kwa binti ambaye anakutazama sasa hivi, anafikiria labda hawezi, anaona kama mimi naanzaje, nafanyaje, mpe neno moja ambalo litamfanya yeye sasa amshe tabasamu lake la ndani kama binti mahiri mpya, hata kama sio TIA, lakini hata uko nje ambaye anakutazama kupitia Student Connect.
Nipende kwanza kumtia moyo. Hii ni Binti Mahiri ambayo ni season 1 and we hope kuwa na season nyingi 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 mfululizo. Kwa hiyo kama binti anaweza kwanza aamini katika uwezo wake, aamini katika kile alichonacho na pia akubali kusikiliza sauti ya ndani, asisikilize maneno ya watu. As we know kwamba ukiwa na marafiki maybe sometime unaweza kuwa unafanya kitu lakini wasi appreciate, wakaona kwamba unapoteza muda, lakini ukiliamini jambo mwenyewe ndani na ukasema hili linafanikiwa, hili ni la kwangu, you can make a great thing. So mimi nimwambie kwamba aamini katika kile alichonacho, athubutu, apige hatua na aelekee hatima ya mafanikio yake.
Wewe ni binti na ni vice wa serikali ambayo inaelekea kuisha mwisho wake, lakini umekuwepo TIA miaka mingi kidogo. Kuna mabinti ambao wameingia mwaka wa kwanza, wengine ni mwaka wa pili, wanajiuliza, wanasema huenda uongozi ni wa watu fulani, sio mimi siwezi kuwa kiongozi. Unawapa neno gani kama wewe?
Uhalisia ni kwamba uongozi haupo kwa ajili ya watu fulani. Uongozi upo kwa ajili ya kila mtu. Naweza nikasema kuna viongozi wa aina mbili. Kuna kiongozi ambaye ni leader in nature na kuna kiongozi ambaye anatengenezwa. Kwa hiyo kama mtu ndani yako you feel to be like a leader na unaona kabisa you have power, you have influence kwa watu, unaweza kuthubutu kuchukua fomu na ukagombea nafasi yoyote ile na ukawa bora zaidi kuliko ulivyokuwa unadhani. Kwa hiyo mimi nipende kumwambia binti kwamba anaweza kupiga hatua kwenye eneo fulani, anaweza kupiga hatua kwa sababu one among of the topic ambazo tulikuwa nazo siku ya leo ni topic ya ujasiriamali. Kwa hiyo kama binti unaweza kupiga hatua kwenye ujasiriamali, topic ya leadership, unaweza kupiga hatua kwenye uongozi, even though haukuwahi kuwa kiongozi nyuma, lakini unaweza kuwa kiongozi kuanzia sasa. Kwa hiyo ni issue ya kufanya maamuzi na kupiga hatua kwenye eneo hilo.
Unasoma kozi gani?
Nasoma Bachelor in Accountants.
Okay.
Yeah.
Tuambie, baada ya TIA unaenda kuwa nani? Ndoto yako kubwa baada ya kumaliza TIA. Sasa tuachane na kuwa vice kwenye kozi yako na maisha mengine ya kwako. Baada ya kumaliza TIA unaenda kuwa nani?
Baada ya kumaliza TIA mimi binafsi napenda kufanya issue za financial literacy. Kwa sababu unasoma uhasibu na upenda uhasibu, lakini napenda zaidi kuwa kwenye sekta ya financial literacy ama financial consultants. Kuwashauri watu kuhusiana na fedha, kutoa elimu ya fedha, lakini kuishi zaidi sekta nzima ya fedha, kuinvest, kusave money, kubudget money. Yeah, so mimi nitaenda kujikita zaidi kwenye mambo hayo ili kuendelea kudumisha zaidi na kuboresha profession ambayo niko nayo. Lakini zaidi sana Mungu akinijalia akanipa kibali, mimi ni kiongozi na napenda uongozi na naamini siku moja maneno haya yanaweza yakawa uhalisia wa uongozi halisi.
Nakuombea. Hongera sana mheshimiwa.
Asante.
Nane.